Mtazamaji wa Gold TV, ni siku ya tatu katika maombolezo ya mpendwa wetu Michael wa Zabron Singers ambaye tunaendelea kumkumbuka kwa mazuri mengi ambayo kayafanya katika uinjilishaji kwa njia ya nyimbo, na ni miongoni mwa watu ambao sasa hivi ukiwazungumza kila mtu anamzungumza kwa mazuri. Kuna wengine wanasema ni kijana, alikuwa kijana wa mfano na vitu vingi vingi vizuri. Lakini siku ya Jumapili ndugu yetu Michael atakwenda kupumzishwa katika makazi yake ya milele. Sasa kumekuwa na taarifa ambazo zinatoka, labda Michael atapumzishwa wapi ndugu yetu, na watu wengi wanapenda kushiriki katika safari yake ya mwisho. Niko na ndugu yangu Japhet wa Zabron Singers ambaye atatuelezea ndugu yetu tutakwenda kumpumzisha wapi. Kwanza pole sana Japhet.
Asante sana.
Taarifa hizi za Michael anazikwa wapi, kila mtu anauliza anazikwa wapi na ni lini, muda gani? Tunapenda kufahamu Michael anazikwa wapi, lini na muda gani?
Kwanza kabisa shughuli za kumwaga zitafanyika nyumbani kwake, mitaa ya Mtakuja, Kahama, na location ni nyuma ya kiwanda cha Ndegesela. Kwa hiyo ukiulizia mitaa ya Mtakuja ni rahisi kufika eneo la tukio. Lakini shughuli ya mazishi itafanyika Jumapili na atazikwa makaburi ya Nyakato Nyasubi. Yeah, ndio sehemu ambapo atapumzishwa.
Na itakuwa ni muda gani?
Sina uhakika na muda, lakini kuna ibada za kidini zitaendelea kuanzia asubuhi. Nadhani makadirio ni kuanzia kwenye mida ya saa 7, saa 8 kuelekea saa 9 nadhani.
Okay. Leo ni siku ya tatu katika maombolezo ya mpendwa wetu Michael. Kinachoendelea kwa sasa ni kitu gani kwa yule mtu ambaye anafuatilia Gold TV na mitandao ya Instagram ya GoldFM Tanzania?
Kinachoendelea ni kwamba hapa nyumbani bado kuna watu wengi wapo kwa ajili ya kutufariji kama familia, lakini pia kuna ibada zinaendelea, kuna uimbaji unaendelea hapa, na nimepokea simu ya marafiki wengi wakituma salamu za lambilambi. Kuna waimbaji wenzetu wengine pia wanakuja kwa ajili ya msiba, lakini pia vikundi vingine na kwaya zitakuwepo kwa ajili ya kuja kujumuika nasi kwenye msiba. Kwa hiyo huenda kuanzia jioni kutakuwa na program tena zingine za ibada pamoja na uimbaji zitakuwa zinaendelea hapa hadi siku ya kesho.
Okay, sawa. Michael ni kwa sasa hivi ukimzungumzia Michael unamzungumzia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili wa kimataifa kutoka Tanzania, na wakati wa uapisho wa Mheshimiwa Rais wa Kenya, Mheshimiwa Ruto, mlipata nafasi ya kwenda na Michael alikuwa ni miongoni mwa waimbaji ambao waliokwenda pale Kenya. Taarifa zimemfikia Mheshimiwa Rais na amezungumza nini kwa kifo cha Michael?
Tunaendelea kuwasiliana na watu wa Kenya na tumewateua watu maalum kwa ajili ya kutuwasilishia program ya msiba, na tumekubaliana nao kufikia jioni kuna kitu wanaweza wakatuambia. Kwa sasa mpaka sasa hivi hatuna tamko lolote kutoka kwa mheshimiwa. Yeah, kiufupi ni hivyo, lakini tunaendelea kufanya mawasiliano.
Okay. Ila mmekuwa mkiwasiliana naye mara kwa mara.
Fahamu taarifa za msiba pia.
Okay.
Ndio.
Sawa, tulikuwa tunazungumza vitu vingi sana na ikatoka simulizi kwamba katika Zabron Singers wengi mnatunga, mnafanya, lakini watu ambao mlikuwa mnaonekana ni wewe Japhet pamoja na Michael katika utunzi wa nyimbo mbalimbali za kundi. Natamani nifahamu wakati mnatunga nyimbo mlikuwa mnakaa katika momenti gani? Yani mazingira ambayo sasa tukitaka kutunga wimbo sisi lazima tukae sehemu fulani, yani ilikuwaje kuwaje katika utunzi?
Wakati Michael anaanza uimbaji tulikuwa tukiitwa kupanda stejini anatoroka.
Kwa nini alikuwa anatoroka?
Alikuwa ni mwoga kusimama kwenye stage.
Okay.
Tangu Zabron Singers inaanza mimi ndo mwalimu na mtunzi. Baadaye nikaa namuona Michael ananishauri vitu vikubwa kwenye nyimbo zangu. Lakini ikatokea hali fulani kwamba alikuwa na uwezo wa kutabiri hii nyimbo ni kubwa na hii ni ndogo. Nilivyokuja kuligundua hilo, nikamwambia wewe utakuwa mwalimu msaidizi.
Yaani alikuwa
Sasa shida ya Michael ilikuwa ni moja. Namwambia tunga nyimbo, mimi nimeshakuamini kwamba unaweza kutunga nyimbo. Yaani wewe ndio unaweza ukakaa badala ya mimi, utakuwa kwenye kiatu changu. Ananiambia Yaani nyimbo kama Mkono wa Bwana linapambana na manyimbo mengi huko duniani jamani. Yaani mimi ndo nije nikaandike ka nyimbo kingine kaje kafanane na kwenye. Anasema yani mimi naweza nikafanya nyimbo lakini siwezi kufanya nyimbo alafu ikaje ikajipanga kwenye line ya nyimbo zako. Hicho ndo alichokuwa nadai. Basi nimepambana na hiyo vita kwa muda mrefu sana. Lakini mimi nilichokifanya, unapopata mwanafunzi kazi yako ni kumtia moyo. Kuna nyimbo yake moja ambayo aliiandika inaitwa Vumilia. Nilichokifanya nikamwambia nipe hii nyimbo. Akasema wewe unaiaminije nyimbo? Nikamwambia naomba unipe. Kwa sababu niimbe mimi ya.
Yaani akupe uimbe wewe.
Akaniambia imba tu. Tulifanya of course na Zabron Singers inaitwa Vumilia. Hiyo nyimbo kaandika Marco. Wakati anaiandika mimi nilikuwa niko safari, nilikuwa niko Dar es Salaam, lakini alinishirikisha akaniambia kusikiliza nyimbo. Nikamrekebisha tu kidogo, lakini nyimbo yani kuanzia mwanzo mwisho kaiandika yeye, kapata yeye melody, kaandika maneno yeye. Basi ile nyimbo sawa ni nzuri. Mimi nikamwambia ngoja nikuonyeshe kama wewe unaweza ukafanya nyimbo kubwa. Kwa hiyo nikawa nimefanya cover. Lengo lilikuwa ni kumtia moyo. Baada ya hapo sasa ndo akaanza kuandika nyimbo zingine ambazo zilishatoka tayari, ni nyimbo mbili. Kuna nyimbo inaitwa Naogopa, kuna nyimbo nyingine inaitwa Nifundishe. Hizo ni nyimbo ambazo amezifanya. Mimi kazi yangu alikuwa akimaliza tu kwamba teacher, kazi hii hapa, nikosoe kama kuna sehemu, na mimi nilikuwa namwambia iko vizuri, ziko vizuri, ziko vizuri hizo nyimbo, kazi imetoka. Lakini sasa kuna audios zingine ambazo sasa baada ya hapo ameendelea kuzitoa na amini ameshiriki katika kuzitunga, lakini hatujafanya video. Of course ni nyimbo nzuri ya, na kwenye utunzi wa nyimbo mi Michael ndo nimemfundisha na mimi ndo nimemtrain kuwa mwalimu. Sasa kila mtu anatunga nyimbo kivyake. Yeye akiandika nyimbo huwa anapenda mimi niipitie, lakini mimi nikiandika nyimbo huwa ninaandika mpaka inakamilika, halafu yeye ananiambia iko kwenye level za Zabron Singers au iko kwenye level za miaka ya 90. Yeye ndo ananiambia, haogopi kabisa, nakwambia wewe teacher,
Kwani level za Zabron Singers zikoje?
uwezi level ya nyimbo, level ya nyimbo tunaitambua kulingana na numbers kwenye YouTube. Ukienda kwenye Mkono wa Bwana ina milioni karibia 50, unaelewa eh? Si unaenda kwenye Sweet Sweet labda ina milioni 30, I mean 40 na kitu. Kuna nyimbo ambazo zina millions of views, unaelewa? Sasa leo hii huwezi ukatoa nyimbo Uko Single ina views milioni 30 ndani ya miezi karibia 7 au ndani ya mwaka mmoja, halafu uje utoe nyimbo ambayo inakaa miezi 5 ina views 100,000. Sasa hii ya 100,000 sio level yetu sisi. Sasa hicho ndo alikuwa anakipambania, na anamwambia teacher, hapana hii nyimbo hapana. Anakuambia piga chini nyimbo, achana nayo. Kwa hiyo hizo ndo vitu namna hivyo ndo tulikuwa tunafanya kazi.
Okay.
Alafu kitu kingine ambacho siwezi nikakisahau kuhusu Michael, ndo mwana kwaya wangu pekee ambaye alinishawishi, ukiondoa Mkono wa Bwana, alinishawishi kuendelea kuandika hits.
Ndio.
Kauli yake ilikuwa ni moja: ikiwa uliweza kuandika Mkono wa Bwana, means Mungu alikuamini unaweza ukatengeneza hiti nyingine tofauti na Mkono wa Bwana. Sasa kupitia kunitia moyo, nikaandika nyimbo inaitwa Na Kutuma Wimbo. Ilivyotoka akaniambia bado, nakumbuka ananiambia bado teacher hapa bado, yani subiri mwalimu hapa bado. We kaa chini lete vitu, alikuwa anapenda yani anakuhamasisha, teacher lete vitu, lete vitu, lete vitu teacher, unaona. Alikuwa anapenda ni mtu fulani ananitia moyo sana. Kaambia hii teacher bado. Hii ilikuwa ni baada ya kutoka. Ndo tukafanya nikaandika Sweet Sweet. Akaniambia hii ni yenyewe. Akaniambia hii ni yenyewe, unaona? Akaniambia teacher hii ni yenyewe, unaona? Sweet Sweet kweli kafanya vizuri sana. Baada ya hapo tukaendelea tukatoa nyimbo. Michael akiwa na mashaka na wimbo, ni asilimia kubwa huwa ni kweli. Tukaendelea, siku amekuja kusikia Uko Single, akaniambia hii ngoma ni ya kimataifa. Akaniambia hii ni nyimbo kubwa. Kwa hiyo Michael alikuwa na uwezo wa kutabiri hits zote za Zabron Singers. Michael mimi alinihakikishia. Kwa mfano kuna nyimbo moja ya kwangu ambayo imetoka inaitwa ya kwangu binafsi, kwa sababu tofauti na kufundisha kwenye kwa mimi nina nyimbo za kwangu binafsi. Kuna nyimbo inaitwa nini inaitwa Kusudi la Mungu. Aliniambia si umewahi kutoa nyimbo za kwako peke yako? Sasa hii ndio inaenda kufunika zote. Kama haitakuwa kubwa basi kuna uchawi kwenye mziki.
Nakumbuka hiyo siku ananiambia tena, alinipigia simu ananiambia kutakuwa na uchawi hii nyimbo, na kweli kwenye nyimbo zangu za kwangu binafsi hiyo ndo imekuja kuwa nyimbo kubwa kuliko nyimbo zote. Siku moja tulikuwa tunatoka Dana Joel Lwaga, tuko kwenye gari, tulikuwa tunatoka Dana Joel Lwaga, tuko kwenye gari mimi Michael pamoja na Joel. Tumesafiri kutoka Dar es Salaam mpaka Kahama. Joel Lwaga alikuwa na shughuli Mwanza, sasa ikabidi tupite naye hapa afu baadaye tumsindikize Mwanza. Wakati tuko njiani ndo sasa Joel alikuwa anajiandaa kutoa albamu ya Good to Go. Akatuambia, oya, hebu tusikilize hii albamu afu kila mtu anitabirie ni nyimbo gani itakuja kuwa kubwa. Mimi nikatabiri ya kwangu, Michael akatabiri ya kwake. Huwezi amini. Ile nyimbo ya Joel, ulijua ila sikujua. Michael anakuambia, babu, nyimbo ni hii hapa. Imetoka ile nyimbo namna ilivyopokelewa. Joel alinipigia simu akasema, da dogo bwana, kumbe ulichoniambia ni kweli. Nikwambia huyu hapa ndo mwenyeji wa kutabiri manyimbo. Kwa hiyo ndo hivyo. Michael alikuwa na kipaji fulani hivi kikubwa sana. Kwa hivyo ndio tulikuwa tunafanya kazi.
Sawa. Napenda nifahamu kitu kingine kizuri. Hiyo ni moment ambayo ilikuwa nzuri sana kwa Michael. Moment gani ambayo labda ukifikiria unasema brother hapa sijui alikuwa anawaza nini katika mambo tofauti kabisa na muziki wa Injili, mambo ya kimaisha tu ambayo alishawahi kushirikisha kukwambia kuhusiana na maisha?
Kuhusu na maisha, ni mmoja kati ya watu alikuwa ana Michael alikuwa ni, unajua Michael mimi ni ndugu yangu kabisa, ni mtoto wa mjomba, lakini mimi nawaambia ni naweza nikasema yani alikuwa ni zaidi ya ndugu, maana alikuwa ni rafiki yangu wa karibu sana. Kwa moja kati ya vitu alitamani kujua, alitamani kifanyike kwenye maisha yangu, alikuwa anaumia kama ninapitia labda kipindi kigumu. Michael alikuwa anaumia na mimi kama na, yani alikuwa anatamani nifanikiwe kwenye maisha.
Hakika ni jambo ambalo tuko nalo, tunakumbuka vitu vingi sana, na hapa sasa sio sehemu tena ya kuhuzunika, lakini ni namna ya kusherekea maisha ya mpendo wetu Michael. Tupo hapa kwa ajili ya kuzungumza mawili matatu na ndugu yetu Bwana Japhet ambaye kwa asilimia kubwa ni wale watunzi wakubwa sana katika Zabron Singers. Tunakwenda kufanya jambo gani kwa ajili ya Michael sasa? Ameshatuachia vitu vingi vizuri, sisi tutakwenda kufanya kitu gani kwa ajili ya kumkumbuka Michael?
Nitatumia maneno ambayo alikuwa ananisisitiza. Alikuwa ananiambia nina uwezo wa kuendelea kufanya hit songs. Naamini Mungu atanisaidia.
Amina. Pole sana. Tuko hapa kwa ajili ya kuendelea kumsindikiza ndugu yetu Michael wa Zabron Singers ambaye hatuko naye tena. Leo ni Jumamosi, kesho Jumapili tunatarajia kwenda kumuhifadhi katika nyumba yake ya milele. Mimi ni Isaac Edward Kisesa, nyuma ya kamera yuko Dibash. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii katika Instagram tunatumia GoldFM Tanzania, lakini kwenye YouTube tunatumia Gold TV.